Mtu aje aniguse aone. Mimi nakata banda langu hapo, nafanya kazi kesho asubuhi. Yoyote asogee mbele ya banda langu aone. Nafanya nini? Majina mimi naitwa Grace Elias Malamsha. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapa kwenye nyumba ya Sara. Niko miaka mingi tangu marehemu baba yake akiwa hai. Mimi ninavyojua hii nyumba ni ya Sara alijenga. Ilikuwa ghorofa mbili. Sara akajenga mpaka ikafika 6. Mabanda yote ya wafu baba yake aliacha akiwa hai. Upande ule wa chooni aliacha baba yake akiwa hai. Upande huu alijenga mwenyewe Sara kwa pesa zake mwenyewe. Sasa leo hii nashangaa wanasema ndio ameuza nyumba, tujakataa kauza nyumba. Huyu bwana anakuja kutufuatilia, ana hati? Na kama ana hati atuoneshe. Na kama anasema kwamba yeye ni mmiliki, kuna sisi kama sisi ni wamachinga hapa mbele, katufungia mabanda yetu pasipo husika ugomvi wowote. Yeye kanunua nyumba, kanunua barabara. Mimi kwa namshangaa bwana huyu bwana aliyofunga maduka yetu ambaye anaitwa Michael. Angalie vizuri, serikali ina mkono mrefu. Asione kwamba anatunyanyasa leo, kesho ataona ubaya, ataanza kuomba samahani, samahani. Sisi hatutakubaliana na samahani yake.
Kwa jina naitwa Hamisi Shime, ni mwakilishi wa mfanyabiashara Ramadhan Sudi Balenga ambaye duka lake ni hilo hapo. Hapo kuna tatizo ambalo lililojitokeza ni ugomvi wa kifamilia. Ni ugomvi ambao ulikopo muda mrefu na kuna kesi ambayo ipo mahakamani ya mirathi, lakini cha ajabu kesi ikiwa mahakamani akajitokeza mtu ambaye amesema amenunua nyumba, na mbaya zaidi anatembea na barua ambazo anaonyesha kwamba ni maamuzi ya mahakama, lakini ukimwomba akupe hakupi. Na hii inatokana kwamba kila sehemu tunapokwenda hakuna msaada tunaopewa. Sisi hapa ni wafanyabiashara ambao wengi sana tumelipa kodi kwa muda mrefu. Kuna ambao wamelipa kodi mpaka 2027, kuna ambao wamelipa kodi mpaka 2026, kuna ambao wamelipa mpaka kodi 2028. Sasa changamoto ambayo inakuja jana usiku wa saa 9 usiku wa kuamkia leo 9/8, tumeangalia kwenye CCTV kamera, kuna watu wamekuja wameanza kufunga milango ya maduka na kutuzuia watu wote tusiingie dukani na kufanya biashara kinyume cha utaratibu. Lakini tukatoka hapa tukatumia busara ya hali ya juu, tukaenda polisi, polisi tukawaeleza, polisi wakatuambia kumbe wana maamuzi ya mheshimiwa waziri ambaye amechukua uamuzi wa hapa na kutuliza huu mgogoro. Lakini cha ajabu uamuzi hutakiwi ni kufuatwa, na mbaya zaidi tunanyanyasika ni sisi wafanyabiashara.
Kwa jina naitwa Sara Alidin. Kama mnavyoona hapa, huzuni kubwa, saa 9 na dakika 27 za usiku nyumba ilivamiwa hii tena, na wakaanza kufunga maduka yote. Wakati huo na walinzi wao. Wakati huo huo sisi wenyewe bado kesi yetu haijaisha, bado kesi ipo kwa waziri, Mheshimiwa Waziri Silaa. Waziri Silaa yeye katuahidi kwamba ili swala atalitatua kwa utaratibu, tumpe muda, maana alikuja mpaka hapa na akalitatua na akaiturudishia madrasa. Leo akatufungia tena madrasa. Bahati nzuri OCD akasema kwamba madrasa ifunguliwe, ila bado maduka yamefungwa na wenye maduka wanalipa kodi zao, na hao wenye maduka wengi wao wengine wamelipa kodi mpaka 2026 na 27. Sio fair kabisa kuwafungia maduka yao, wanalipa kodi hawa, wametoka majumbani mwao wanakuja hapa wanakuta maduka yamefungwa, sio kwa amri ya mahakama. Na wakati haya maduka yalifunguliwa tokea waziri mwenyewe alipokuja hapa na akaruhusu kwamba maduka yafunguliwe pamoja na madrasa. Leo wao wamevunja sheria, wamevunja amri ya waziri, wakaja wakafunga haya maduka.